Kuna wakati ulinisaidia 2021
Yes.
kupitia kwa maombi.
Yes.
Bibi yangu alikuwa mjamzito
Yes.
na alikuwa amekaa muda mrefu bila kujifungua.
Yes.
Tukarudi nyumbani. Wakati turudi nyumbani, bibi alikuwa analipiga nduru tu analia. Hiyo ilikuwa 2021. Wakati nilikupigia simu, kasema chukua maji, chumvi na utume 100. Enyewe nilituma 100 na ukafanya maneno. Bibi yangu alikaa siku mbili na akajifungua. Sasa hiyo ni shukrani. Mtoto Zaya ako miaka naelekea 3. Nashukuru Mungu. Alafu hii ya pili,
Unajua ngoja kwanza. Unajua jamaa anapeana story kama kiganga kiganga hivi. Kichawi kichawi. Unasikia akisema ukaniambia nichukue maji, chumvi, alafu ukaniambia nitume 100 na ukafanya maneno. Unasikia hiyo lugha sio lugha ya kanisani. Hiyo ni lugha ya kichawi kichawi. Huyu jamaa ameenda kwa waganga huyu.
Hapana mtumishi. Hapana mtumishi.
Si unasikia hiyo lugha sio lugha ya straight kwa Mungu.
Hizi.
Ukafanya maneno.
Sasa kasema
Ya pili akajifungua.
wakati ulimwombea alilala usingizi usiku yote mchana yote, hata nikatania kama amekufa ama nini.
Yeah.
Akatulia tuli. Sasa baada ya siku mbili ye mwenyewe akajiamsha na akaenda hospitali na akajifungua mtoto msichana.
Yaani nilipomwombea hiyo maji na chumvi akalala usiku na mchana.
Akalala. Ulisema hiyo usiku ilikuwa saa moja na nusu.
Yes, akalala mpaka asubuhi.
Akalala. Sasa asubuhi mimi kuamka baada analala. Ametulia yani asubuhi. Baada ya siku mbili yeye mwenyewe akajipeleka hospitali na akajifungua.
Na akajifungua. Sipatie Yesu makofi kwa ajili ya hiyo.